Kusini mwa Syria kwa sasa si salama kutokana na mapigano yanayoshuhudiwa baina ya wapiganaji wa makabila kwa chanzo cha majeruhi na vifo kila uchao. Hospitali kwa sasa zimefurika wagonjwa na zinapokea miili ya watu waliokufa, ambapo idadi yao imekuwa ikiongezeka huku mahitaji ya majeruhi nayo ikielemea hospitali husika. Hali hiyo kwenye hospitali haijashtua kwa namna yoyote wapiganaji, na badala yake umeendelea kufurika eneo la kusini mwa Syria na kuendeleza mapigano makali. Maafa yameendelea kuwa makubwa kutokana na makazi pamoja na vyombo vya usafiri kuathiriwa na mapigano hayo makali baina ya makabila husika.
The United States unequivocally condemns the violence in Suwayda.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwenye kikao chake kilichoketi New York nchini Marekani imelaani mapigano hayo yanayoendelea kugharimu maisha raia wasio na hatia. Umoja wa Mataifa umetaka kusitishwa kwa umwagaji wa damu unaoendelea na kuahidi pande zote zinazohasimiana kukaa chini ili kusaka suluhu ya kudumu.
We are actively engaging all constituencies in Syria.
Marekani nayo kupitia msemaji wa mambo ya nje Tammy Bruce imethibitisha dhamira yake ya kuingilia kati ili kumaliza mapigano hayo na umwagaji wa damu unaoendelea ili kurejesha utulivu katika nchi ya Syria. Nurdin Selemani, Azam News.